Kwa siku ya leo utakwenda kuangalia makundi matatu ya watumiaji wa fedha. Makundi matatu ya watumiaji wa fedha. Tafadhali kama wewe ni mara yako ya kwanza, unaweza kufanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe kisha alama ya kengele ili uendelee kupata mafundisho mbalimbali tunayotuma kupitia chaneli yetu hii. Hautajutia kutumia MB zako kufuatilia chaneli hii. Twende moja kwa moja tuangalie makundi matatu ya watumiaji wa fedha. Kundi la kwanza, watu wenye matumizi makubwa ya pesa kuzidi kipato wanachokipata. Hili ni kundi la kwanza la watu watumiaji wa fedha, watu wenye matumizi makubwa ya pesa kuzidi kipato wanachokipata. Unakuta kwa mfano mtu anapata kwa siku labda anapata shilingi 10,000, lakini matumizi yake yanazidi 10,000. Unakuta matumizi yake akipiga matumizi mpaka anaamua kukopa kabisa. Anapata kwa siku anapata 10,000, lakini matumizi yake yanakuwa ni 15,000, matumizi yake yanakuwa ni 20,000, yanazidi ile hela ambayo yule mtu anaipata. Kwa hiyo kundi la kwanza ni watu wenye matumizi makubwa ya pesa kuzidi kipato wanachokipata. Hili ni kundi la kwanza. Na ukuta mtu matumizi yake yanakuwa ni makubwa sana kuzidi kile kipato ambacho anakipata. Na mtu wa namna hii hawezi akafanikiwa hata siku moja, ataendelea kubakia kwenye umaskini kwa sababu matumizi anayo, yani pesa inakuwa ina matumizi makubwa sana kuzidi kipato anachokipata. Kwa hiyo mtu wa namna hii hawezi akafanikiwa kabisa. Lakini kundi la pili la watumiaji wa fedha ni watu wanaotumia pesa kulingana na kipato wanachokipata. Hili ni kundi la pili la watumiaji wa pesa. Unakuta mtu anatumia pesa kulingana na kipato anachokipata. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu kwa siku anapata shilingi 10,000, kipato chake kwa siku ni 10,000, lakini matumizi yake yanalingana na kipato. Unakuta tena matumizi yake yanakuwa ni 10,000. Yaani kwa siku unakuta mtu anapata 10,000 na matumizi yake ni 10,000. Kwa hiyo ni watu ambao wanatumia pesa kulingana na kipato wanachokipata. Kwa hiyo ile kundi ambalo of course huyu mtu wa namna hii ambaye yupo kwenye kundi hili anaweza akabadilika akafanikiwa, anaweza, lakini akitambua baadhi ya kanuni ambazo zinaweza zikamsaidia kuchomoka kwenye hili kundi. Kwa hiyo ni watu wanaotumia pesa kulingana na kipato wanachokipata. Unakuta mtu anafanya business, anafanya biashara fulani, anapata kipato kiasi fulani, matumizi yake yanalingana sawa sawa na kipato anachokipata. Maana yake hayazidi wala hayapungui, yanakuwa yanaendana sawa sawa na kipato ambacho anakipata. Lakini kundi la tatu ni watu wenye matumizi madogo ya pesa ambayo hayazidi kipato wanachokipata. Hili ni kundi la tatu la watumiaji wa pesa, watu wenye matumizi madogo ya pesa ambayo hayazidi kipato wanachokipata. Hili ni kundi la tatu. Watu wa namna hii au wenye sifa namna hii, maana yake unakuta mtu anapata 10,000 lakini matumizi yake ni 5,000 au 3,000. Mtu wa namna hii ni rahisi kufanikiwa kabisa kwa sababu matumizi ya pesa hayazidi kipato anachokipata. Kwa unakuta mtu anaweza akapata 10,000 lakini matumizi yake akajibana sana, akatumia 5,000 au akatumia 3,000 au akatumia 4,000. Mtu wa namna hii ana uwezo mkubwa sana wa kuendelea kiuchumi au wa kufanikiwa kwa sababu anakuwa na pesa ya ziada ambayo anaweza akawekeza. Kwa hiyo haya ni makundi matatu ya watumiaji wa fedha. Kwa hiyo kundi la kwanza kama nilivyosema, watu wenye matumizi makubwa ya pesa kuzidi kipato wanachokipata. Lakini kundi la pili, watu wanaotumia pesa kulingana na kipato wanachokipata. Na kundi la tatu, watu wenye matumizi madogo ya pesa ambayo hayazidi kipato wanachokipata. Kwa hiyo unakuta mtu matumizi yake hayazidi kipato ambacho anakipata. Watu wa namna hii huwa ni vyepesi sana kufanikiwa. Wana uwezo kabisa mkubwa sana wa kufanikiwa. Ili uweze kufanikiwa kwenye matumizi ya pesa, kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uvi isolate, yani uachane navyo. So kuna vitu vya lazima na kuna vitu ambavyo si vya lazima. Kwa hiyo ili uweze kuhakikisha unatunza fedha vizuri, lazima uhakikishe pesa au matumizi ya pesa hayazidi kipato unachokipata. Ukifanya hivi Utaona matokeo makubwa kabisa. Utaona matokeo makubwa kabisa. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana, lakini pia ningependa kujua wewe uko kwenye kundi gani kati ya haya makundi matatu. Je, upo kwenye kundi la kwanza, watu wenye matumizi makubwa ya pesa kuzidi kipato wanachokipata? Kundi la pili, au upo kwenye kundi la pili, watu wanaotumia pesa kulingana na kipato wanachokipata? Au upo kundi la tatu, watu wenye matumizi madogo ya pesa ambayo hayazidi kipato wanachokipata? Ningefurahi kuona komenti yako ukiniambia upo kwenye kundi gani. Upo kwenye kundi gani? Tunaweza tukashare upo kwenye kundi gani kati ya haya makundi matatu ndio tuliojifunza. Je, wewe upo kwenye kundi gani? Lakini pia unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kushare link ya video hii kwa ndugu, majamaa na marafiki unaowapenda. Mungu akubariki sana wewe utakayefanya hivyo. Tukutane wakati ujao. Amen.